Mazoezi yana maana sana pale ambapo unataka kufika mbali katika nyimbo, katika kuandika, katika michezo mbalimbali, manake ngumi, manake basketball au mbio. Mazoezi yana maana na lazima ujitoe kwa namna ya pekee kwa ajili ya mazoezi. Watu wanataka kufika mbali au watu wanatamani kufika mbali katika yale wanayoyafanya, lakini hawajajitoa kwa ajili ya mazoezi. Hawataki kuumia kwa kupitia mazoezi, hawataki kutoka jasho, hawataki kutumia muda mwingi katika mazoezi, lakini wanatamani wangefika mbali, wangetamani wangecheza hata Ulaya kama ni mpira au ni nini, wangetamani hata kufahamika kidunia, lakini mazoezi hawafanyi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Fritz Kreisler, alikuwa ni mashuhuri sana katika kupiga violin ambayo kwa Kiswahili inaitwa fidla au zeze. Aliulizwa na watazamaji wake, wewe unacheza namna hii, unapiga mziki namna hii, je, ni bahati au ni nini? Yeye akasema ni mazoezi. Akasema kama sijafanya mazoezi kwa wiki nzima, anasema mke wangu atasema. Anasema kama sijafanya kwa mwezi mzima, anasema watazamaji wangu watasema. Anasema kama sijafanya kwa siku, mimi mwenyewe ninaiona tofauti. Ndivyo ilivyo. Kama unajitoa kwa sababu unataka kufika mbali, lazima utafika. Kwa hiyo huyu bwana alifika mbali, akawa anaitwa ni mashuhuri katika kupiga violin, sio kwa sababu ya bahati, sio kwa sababu alizaliwa na bahati, sio kwa sababu alikuwa na ujuzi. Aliamua kutoa muda wake wote kwa ajili ya kufanya jambo hili. Watu wengi wanasema wanataka kufanya vizuri, lakini ni wavivu, hawataki kufanya vizuri. Ngoja nikwambie, mafanikio ni kitu ambacho unakitolea jasho na lazima upange ratiba ya kufanya vizuri katika mazoezi. Sio swala la kubahatisha bahatisha, leo unafanya leo ufanyi. Hapana, lazima ujitoe, lazima uweke mkakati. Ndio maana jamaa mmoja anasema pale ambapo kipaji hakiwezi, jaribu kufidia kwa bidii. Bidii gani hapa? Ni bidii ya mazoezi. Fanya mazoezi kwa namna ya pekee. Fanya mazoezi si kawaida. Fanya mazoezi kuliko kiwango cha kawaida. Wakati wengine hawana mazoezi, wewe nenda kwenye mazoezi. Wengine wako kwenye TV, wewe jitoe. Hapo utaiona tofauti katika lile jambo ambalo unataka uonekane unafanya vizuri. Basi jaribu kusubscribe kama mgeni, unaweza ukashare, unaweza ukalike, lakini nakutakia mafanikio makubwa katika hilo unalolifanya. Asante sana.